Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Aisha Ame, natokea Zanzibar.
Aisha Ame. Unatokea Zanzibar. Naam, habari za Zanzibar huko?
Nzuri, kiza huko tu.
Dar es Salaam, alhamdulillah, bara huko tu watu wazima, tunamshukuru Allah. Naam, swali lako ukhti Aisha.
Aya, asante. Mimi kwanza Sheikh Salim nakukumbusha swala la wiki juzi zilizopita, nimekuuliza swala lile kuhusiana na vile mwanamke akiwepo katika ada yake ya mwezi, au mfano kama ipo ana nifasi, vipi vile kushika msahafu ndani ya simu, lakini yani ndani ya simu yangu kubwa mwenyewe ndio unasoma, lakini ipo katika hali si ya usafi, vipi inaruhusika?
Kusoma katika simu.
Ehe, kama vile katika zile simu kubwa zile siku hizi zina misahafu ndani.
Naam. Okay, nimekupata vizuri swali lako akhi.
Shaifa.
Naam.
Ehe, sasa la pili pia nakuuliza kutoka na sijida tusahau, zile sijida tusahau nimeswali mfano swala yote nimesahau, nilisahau tahia mwanzo.
Tahiyatu ndogo, naam.
Ehe, sasa ile inatakikana mwisho tu ule sijida tusahau.
Sijidatu sahwi, sio tahiyatu sahwi.
Sasa ehe, naam.
Yaani maana yake ukishaileta ukikosea ukasali, maana yake hukukaa tahiyatu ndogo, ukiwa umesimama, je, mwisho ulete sijidatu sahwi?
Ehe.
Si ndio mnauliza hivyo?
Sasa ndio mkaleta sijida tusahau. Sasa nauliza hiyo sijida tusahau hiyo, yaani si zinakuwa sijida mbili.
Naam. Okay.
Sasa mbili. Sasa nataka niulize mfano vile nishaenda ile ya mwanzo pale, nikirudi pale niseme ile Rabbi ghfirli au pale nakuwa usemi kitu, yaani ndio swali langu liko hapo.
Rabbi ighfirli warhamni. Okay. Nimekupata vizuri.
Umenipata?
Nimekupata vizuri ukhti Aisha. Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu.
Haya, asante sana.
Naam, barakallahu fikum. Aisha, ukhti Aisha wa Zanzibar, yeye alikuwa na maswali mawili na yeye anasema mwanamke akiwa katika ada yake au akiwa katika nifasi baada ya kuwa amejifungua anaweza kusoma Qur'ani ikiwa ndani ya simu? Lina khilafu ndani ya wanachuoni hali kadhalika katika jambo hili kwamba ikiwa katika msahafu halisi basi haifai kushika mwanamke akiwa katika siku zake msahafu. Lakini wapo kuna kauli nyingine wamesema inaweza kushika, lakini kuondoka katika khilafu ni vizuri ikiwa ni msahafu wenyewe original kuto kushika. Ama katika simu, wengine nao wakasema la, simu sasa hata kama ni siku ile, kwa mfano mtu ameamua kushika msahafu kusoma, wanasema ni vizuri mtu akashika msahafu wenyewe akasoma. Tuseme ile ambaye hayuko katika ada yake wala mwanamume ambaye yuko katika janaba, kwamba ni vizuri kwa mfano siku ya Ijumaa mtu anasoma msahafu au siku ya mwezi wa Ramadhani, ni vizuri akatumia msahafu original bila kusomea katika simu. Kwa hiyo akiwa ni mwanamke ambaye yuko katika siku zake, wakaona kwamba au katika nifasi, anaweza akasoma akapitia katika simu yake, wala hakuna matatizo yoyote, kwa sababu yule sio msahafu, bali yale ni Qur'ani tu imewekwa katika mtandao wa namna hiyo, katika kioo pale. Kwa hiyo anasoma namna hiyo. Wakaona inajuzu kwa sababu kama kuna ambao wamejuzisha ikiwa ni msahafu halisi, basi angalau hii katika simu ni vizuri kuweza kutumia kwa ajili ya kujikumbusha ama kusikiliza. Lakini mimbabi aula, kwa sababu ni hiyo, yani katika masala ya janaba wote wanachuoni wote wamekubaliana kwamba haifai kushika msahafu wala kusoma msahafu ikiwa mtu mwanamume au mwanamke yuko katika janaba. Katika masala ya hedhi na nifasi kidogo yamehtilafiana kwa sababu eda ya hedhi na masala ya nifasi yanachukua muda mrefu. Kwa hiyo mwanamke huyu akiwa katika hali hii alafu akikatazwa kushika msahafu katika njia ya katika simu kama hivi, inaweza kutoka athari ya Qur'ani katika kifua chake. Kwa hiyo ni vizuri akatumia hivyo, lakini ikiwa ndani ya simu. Ama katika ikiwa ni msahafu original, ili kuondoka katika khilafu, yani usije ukaingia katika makosa, ni vizuri kutokushika msahafu inshallah mpaka utakapotoharika ndio unaweza kushika msahafu. Lakini je, muraja, unaweza kufanya muraja na dua mbalimbali ukawa unasoma tu. Kwa mfano ukamuomba mtu akakusikiliza wakati wewe unasoma, au akakukosoa au akakusahisha au akakufundisha kipindi hicho, au kipindi cha mitihani. Kuna mabinti wako katika mitihani mashuleni, basi wanaweza kushika na kuweza kufanya kwa sababu ya dharura ya jambo, kwa sababu kuna kauli inayojuzisha. Kwa hiyo ikiwa ni dharura inayolazimisha pengine kuushika msahafu, anaweza kaushika msahafu ili kuweza kufanya muraja wa kile ambacho amekihifadhi. Lakini akiwa hakuna ulazima, basi ni vizuri kujiepusha, kwa sababu usiingie katika makosa katika mtazamo mwingine. Naam. Vile vile wakati Aisha alikuwa na swali lake anasema Kwamba akikosea sahau kitu katika sala, je, alete sijidati sahwi alafu inaletwa ni sijida ngapi? Kwa kweli, kwa mfano umesahau kukaa tahiyatu ndogo, swala ya rakaa 4 ilitakiwa ukae baada ya rakaa 2 ukae tahiyatu, lakini ukasahau ukasimama. Kwa hiyo utaendelea, miguu ikishanyooka unatakiwa uendelee na rakaa ya tatu na rakaa ya 4 kama kawaida. Ila kabla ya kutoa salamu unatakiwa usujudu sijida mbili. Je, anasema katika hizi sijida mbili nikisha sujudu ile sijida ya kwanza nikirudi nisema rabbi ighfirli warhamni kama kawaida? Naam. Na hata katika sijida unatakiwa useme vile vile. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, alafu unanyanyuka rabbi ighfirli warhamni, alafu unasujudu tena subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mpaka unakuja tena ukatahiyatu, unatoa salamu yako, unakuwa umemaliza.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.